Cha Jambo Kenya tunamwalika mgeni wetu ambaye ni Bi Janet Ouko. Bi Janet Ouko ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na elimu. Atatuweka sawa pale ambapo tunahisi kidogo tunahitaji kuwekwa sawa. Ni mtaalamu na sifa zake tayari tunazijua. Karibu sana dada.
Nashukuru.
Ukoje?
Niko salama kabisa kabisa.
Naam. Asante.
Aha.
Unafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru.
Sio?
Ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Ni Mungu tu. Manake ni wachache ambao wanaweza stahimili kueleza serikali mara kwa mara matatizo ambayo wananchi wako nayo.
Asante. Naam. Naam.
Na ni wito tu ili tuhakikishe kwamba watoto wote wamepata haki yao ya elimu kama vile sisi tuliweza kuipata.
Naam. Asante.
Naam.
Mashallah, anasema ni haki ya kila mtoto kupata elimu, na ndio msukumo ambao anaupata yeye na ujasiri alionao kuhakikisha kwamba serikali inawajibika. Siko peke yangu, siku zote nipo na mtu mwenye hela zake. Jamani, huyu siku zote watu tuko naye kila Jumanne kwenye kikao cha Jambo Kenya.
Niko salama.
Anaitwa Odipo Josephat. Good morning.
Morning.
Ukoje?
Niko salama. Sina neno.
Unajua watu wenye pesa wanaga mambo mengi. Wametulia tu, hata sauti zenyewe zimetulia.
Sauti za pesa.
Asante. Yeah?
Sauti za pesa.
Unaambiwa pesa haipendi kelele. Na mboga siku nyingi kwamba pesa haipendi kelele. Kwa hiyo ukimsikia Odipo siku nyingi sauti yake imetulia. Fanulie hii new funding model ni gani na inazingatia lipi?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba utata ambao tunauona katika sekta ya vyuo vikuu ni kwamba kuna hii new funding model ambayo rais inakaa anaishabikia sana. Manake hata katika town hall ambayo alikuwa nayo juzi na wanafunzi wa vyuo vikuu, ni dhahiri kwamba rais mwenyewe alihisi kwamba hata waziri wake hawezi articulate haya mambo ya new funding model, hata PS hawezi articulate. Akaona yeye mwenyewe aje ili aeleze wanafunzi wa vyuo vikuu ni kipi ambacho anakisema. Na ningependa kusema kwamba si kwamba communication ndio shida, si kwamba Wakenya hawajaelewa funding model ni nini.
Naam.
Ni kwamba ni 1 band 1, band 2, band 3, band 2. Sio jambo gumu sana kwa Wakenya kuelewa. Kwa hivyo sisi tunamshauri rais kwamba communication na communication na communication na kuisema na kuisema na kuisema hakutasaidia. Ni what are the underlying issues? Ni mambo yapi ambayo Wakenya na wanafunzi wa vyuo vikuu manake ndio wamekuwa affected sana, na wazazi, ni mambo yapi ambayo wanauliza?
Naam.
Na jambo la kwanza, wazazi na Wakenya wanauliza ni nini kilikuwa kibaya na model ambayo ilipita? Kabla rais hajajibu ni kipi kilikuwa kibaya, manake hii change ni drastic sana, ni drastic sana na ni disruptive, yani inavuruga mambo. Na mimi kama mtaalam, mimi ninajua shida ambayo ilikuwa. Shida ambayo ilikuwa ni kwamba rais anasema mfumo haukuwa unachukua every course na cost yake. Ilikuwa imechukua a standard na kuassume, kuimagine kwamba course zote zinachukua pesa the same kuelimisha mwanafunzi.
Naam.
Hapo ni kweli nakubaliana naye kwamba gharama sio sawa.
Gharama ilikuwa sawa.
Kuelimisha mtu akuwe daktari ama engineer ama mwalimu, gharama sio sawa. Hiyo ni shida moja. Shida ya pili na ambayo ni shida kubwa sana ni kwamba serikali haikuwa inatuma mgao wake kwenye universities. Hiyo ndio shida ambayo ilikuwa ni shida ya pili. Kwa hivyo unapata kwamba ndio wanasema universities hazikuwa zina meet obligations zake. Lakini shida ni nani? Shida ni kwamba serikali haitumi pesa. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba wakati rais alikuwa anafikiria kubadilisha, jambo la tatu ambalo linajitokeza ni kwamba kuna wadau katika hii sekta, na wadau wa kwanza ni wanafunzi. Manake katiba inasema mtoto ni yule ambaye hajahitimu miaka 18.
Naam.
Lakini ukiangalia katika vyuo vikuu pale hakuna mtoto. Wale wote ni citizens. In fact wako na vitambulisho. Ni wananchi ambao walifaa rais akae naye vile ambavyo tumeona alikaa nao juzi pale KICC. Mbona hakukaa nao chini akawauliza, na huu mfumo nyinyi mnaona ni wapi ambapo nyinyi haiwafai? Lakini rais alikaa chini na vice chancellors peke yake, hakukaa chini na wanafunzi. Basi hapo ndipo tunasema kwamba shida ya kwanza ni kwamba public participation. Manake saa hizi ameongezea wazazi pesa ambazo watatoa kwa kile ambacho naita household contribution. Hiyo ni wazazi watatoa. Ameongezea wanafunzi loans.
Ule uongo uko pale ndani ni kwamba serikali inatumia pesa nyingi, lakini mimi ningependa kupinga kwamba serikali inakuongezea loan. Unajua loan si pesa mtu anakupea bure, utarudisha na utarudisha na riba. Kwa hivyo tumeona kwa mfano mwanafunzi ambaye ange graduate na loan ya 200,000 ata graduate na loan ya 700,000. Umesaidia serikali inajigamba kwamba tumetengeneza mfumo bora aje, kwa sababu imebebesha wanafunzi mzigo zaidi, imebebesha wazazi mzigo zaidi, lakini serikali je, imebaki pale pale. Ile contribution ambayo serikali ilikuwa inafanya katika mfumo uliopita, serikali haijaongeza hata shilingi moja. Shida ambayo ilikuwa katika mfumo uliopita ni kwamba serikali haikuwa inatuma pesa. VCs ambao ni wale ambao wamesimamia vyuo vikuu walitamani sana kukuwa na mfumo kama ule wa sekondari ambapo wazazi wana contribute pesa. Manake saa hizi ninaweza sema bila kuogopa kwamba wazazi wa nchi ya Kenya ndio wamesustain boarding schools. Wazazi ndio wamekuwa wakirun mashule. VCs walitamani sana katika universities ikuwe hivyo kwamba wazazi wameongezewa pesa, wanaleta school fees. Na ndio uliona katika kongamano ambalo rais alikuwa nalo na wanafunzi, VC wa Embu akisema kwamba saa hizi tuko na furaha manake tunaweza kulipa madeni yetu.
Naam.
Mbona? Ni kwa sababu mzazi analipa, na iwapo mzazi hatalipa, mwanafunzi anakatazwa kuketi mtihani kwamba hautapewa exam card manake haujalipa pesa. Hapo ndipo VCs walikuwa wanataka tufike. Lakini sisi tunasema msimamo wetu kama wanaharakati wa haki ya elimu ni kwamba we don't care kwamba wewe kama rais unasema ni mfumo mzuri. Hatutaki kujua ni maneno yepi ambayo unasema. Sisi shida yetu ni kwamba kama kuna mtoto mmoja ambaye hataweza kutoa hiyo 100,000 ambayo unasema, huo mfumo hatuutaki kabisa. Maanake elimu ni haki ya kila mwanafunzi. Wewe huwezi amka ukaja na mfumo bila hata kujua. Jana nilikuwa kwa Citizen TV na tulikaa na hapo na mwanafunzi mmoja wa university.
Naam.
Yeye anaeleza mama yake ni single mother na amewekwa kwa band 4.
Naam.
Amewekwa kwa band 4. Hii band 4 yenye amewekwa, amejaribu hata kuappeal. Manake tunaposema kwamba hii banding ambayo mnaweka wanafunzi wengi mmewaweka kwa band 4 na band 5. Kwa sababu serikali inataka kuavoid responsibility ya kuweka wengi kwa band 1 na band 2. Manake vile unavyowekwa kwa a lower band, ukiwekwa kwa band 1, serikali inatoa pesa mingi. So serikali na ujanja wake, kwa sababu tumejua hii serikali iko na ujanja na mambo ya kutaka tu kuhadaa, imeweka wengi katika band 4 and band 5.
Na hapo hapo tu nitaomba uweze kuwafafanulia wale ambao hawaelewi tunapozungumzia band. Labda mimi wewe ulipotaelewa, lakini kuna mtu ambaye haelewi unaposema band 1, band 2 up to band 5 ni kitu gani?
Ndio.
Wafafanulie kindly.
Ni kwamba katika huu mfumo umegawanya wanafunzi kwa groups tano ambazo sasa wanaita band. Wanasema kwamba band 1 ni wale ambao familia zao na incomes zao ziko ni za chini sana.
Ni za chini sana.
Ikiendelea hivyo band 2, band 3, band 4 mpaka band 5. Na kwa hivyo kama wewe umewekwa katika ile band ambacho kipato chako ni cha chini, serikali inakufund hadi kwa asilimia ya 90, 90%. Then kisha sasa familia yako itaweza kutoa pesa kidogo, ikiendelea hivyo ikiendelea hivyo. Kwa hivyo kwa takwimu za serikali ambazo tumeona imeweka wachache sana katika band 1. Lakini wengi sana wamewekwa katika band 4 na band 5.
Wale ambao wanapata usaidizi kidogo.
Kwa mfano huyu mwanafunzi ambaye tulikuwa naye studio jana anasema yeye amewekwa kwenye band 4. Akiwekwa kwenye band 4 anasema loan yake ni 102,000. Hiyo ndio loan ambayo ameweza kupewa. Household mama yake ako supposed kulipa 57,000. Hiyo ndio mama yake ako supposed kulipa. Na kama si, na serikali iko supposed kulipa around 73,000. Nikiangalia katika past records, contribution ya serikali katika mfumo uliopita bado ilikuwa 73,000. Kwa hivyo serikali haijasonga hata kidogo. Lakini wewe mwanafunzi, huyu mwanafunzi akiangalia wale wengine, kwa sababu kuna wale ambao wako third year saa hizi wanaitishwa pesa ngapi shule? Wanapewa invoice ya 15,000. Lakini wewe school fees yako saa hizi wewe umepewa invoice ya 50,000. Kwa hiyo ni kusema kwamba Kuna watu ambao wamedanganywa, na hao watu ni wawili, mzazi na mwanafunzi, lakini serikali bado imesimama mahali ambapo ilikuwa. Kitu ambacho kinafanya uone rais akirembesha huu mfumo ni kusema kwamba tumeongeza loan ambayo tunapea wanafunzi. Lakini loan ni nini? Iko haja gani mwanafunzi agraduate kwa nchi ambayo hata kazi hauko sure kwamba utapata kazi kwa miaka 5, miaka 7, lakini umebeba loan ya 700,000. Chuo kikuu kwa mfano kufanya dental surgery in Moi University ni 612,000 kwa mwaka. Sasa wewe wekwa band 4, uniambie utapewa loan ya aina gani na utafanya hiyo. Ndo tunaambia rais kwamba
Naam.
sikiza jinsi ambavyo Wakenya wanasema. Ukishasikiza jinsi ambavyo Wakenya wanasema, tunaweza fanya ukarabati katika huu mfumo. Manake tatizo kubwa sana lilikuwa kwamba serikali haitumi pesa, na saa hizi hatuko sure kwamba serikali bado itatuma pesa. Kwa hiyo inataka hata isipotuma pesa, ile ambayo inatoka kwa wanafunzi itasaidia kurun universities. Just the same way amefanya katika secondary school, kwamba saa hizi wakati yeye mwenyewe aliingia kwenye mamlaka, alipata contribution ya government in capitation grant ikiwa 22,000 kwa mwaka. Yeye mwenyewe ameireduce by 24%. Ameireduce by 24%. Manake anajua hata nisipotuma pesa shuleni ama hata nikizipunguza, head teachers wataita wazazi na wazazi watacontribute pesa. Kwa hiyo sisi tungetaka kumwambia rais kwamba tumepiga hatua sana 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 katika sekta ya elimu.
Naam.
Na hatuwezi taka tena uturudishe kwenye streets. Lakini ukitaka pia kutuita kwenye streets, hatuna budi. Manake ilitucost kwenda kwenye streets, ndio mengi ya gains ambazo tumefanya zikafika mahali ambapo tumefika. Usituibie pesa katika sekta ya elimu.
Msikilizaji anapozungumza Bi Janet Ouko, ni muhimu pia tukisikia sauti yake rais alipozungumza akielezea kuhusu mfumo huu.